Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA TV na hizi ni dondoo za habari. The Giant Daycare hapa nguvu wa dada wa kazi. Na katika Je Wajua, ukimfahamu adui yako sio adui tena. Kwingineko na katika habari za michezo na burudani, Fountain Gate FC kuivaa Ken Gold weekend hii. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yanayojiri ndani ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Mimi ni Abrahman Kondo, karibu. Shule ya awali The Giant Fountain Daycare yawapa nguvu wadada wa nyumbani.
Ikumbukwe imekuwa desturi kubwa kwa wafanyakazi ama watu wenye shughuli nyingi kuajiri mabinti wa kazi ambao wanawasaidia kulelea watoto wao pindi wawapo kazini au kutingwa na majukumu mengine. Kupitia hili shule ya awali The Giant Fountain Day Care imefanya sherehe ya kupongeza na kuthamini jitihada za wadada wa kazi wanazofanya.
Leo tulikuwa na shughuli yetu ya Dadas, Appreciating My Dadas, ambayo shughuli hii ilikuwa rasmi kwa ajili ya wadada wetu wa kazi ambao wanatusaidia kulea watoto wakiwa nyumbani. Shughuli hii tumeiandaa ili kuonyesha upendo na kuonyesha kujali wadada wetu ambao wanatulelea watoto, kwani wao wana kiasi kikubwa katika kulea na malezi ya watoto kwa ujumla. Pia lengo la kuwa na event hii siku ya leo ni pia ni kuwapa elimu jinsi gani ya kuishi na watoto, jinsi gani ya kuwalea, vitu gani wafanye, vitu gani natoa wito kwa madada wote wa kazi ambao wanalelea watoto nyumbani. Wito wangu kwao ni kwamba wawapende watoto. Wawapende watoto kwa sababu watoto ni malaika, hawajui chochote, ndo wanakuwa. Kwa hiyo malezi yao aidha yana mchango mkubwa katika maisha yao ya mbele, kwa sababu wanapoanza kulelewa vibaya ndo wanakuwa katika misingi mibaya, lakini wanapoanza kupata msingi mzuri wa malezi kuanzia chini wanakuwa kuwa watu wazuri baadaye. Kwa hiyo wito wangu kwa kwanza ni kwamba wawe na upendo kwa watoto wetu, lakini pia wawajali, wawaangalie, kwa sababu wanasema kuna karma. Wanalea watoto wa wenzao, lakini ipo siku watoto wao watakuja kulelewa na watu wengine. Kwa hiyo the way ambacho watawalea sasa hivi itakuja kuaffect na wao watoto wao malezi ambao watalelewa na watu wengine.
Amewaasa wadada wenzie ambao wanaachiwa watoto kipindi wazazi wao watoto waendapo kwenye shughuli za kila siku kuwa wawapende watoto hao, kwani na wao baadaye watakuwa wazazi.
Wadada sisi tuwapende watoto. Sisi ni mama wa baadaye, tulijue hilo. Hata kama sio leo, kesho unaweza ukawa mama. Tunapoachia watoto kuwalea, tunapochukua jukumu la kuwalea tukawanyanyasa, kesho na kesho kutwa tutakuwa mama. Mama sisi wale wadada tunaoishi nao, tutasafiri, tutawachia watoto. Tukiwanyanyasa, kumbuka ambacho tunakipanda leo ndio tutakachokivuna kesho. Walimu ni washukuru kwa vile jinsi walivyotuonesha thamani, wametuonesha sisi ni wa thamani sana maishani. Tusichoke kuwalea, tusichoke kuwapenda, ni wadogo zetu, tuwachukulie kama watoto wetu. Tuwapende hivyo hivyo walivyo pamoja na madhaifu yao, tusiwachoke.
Oliver Andrew Swai, FGA TV.
Mitihani ya kidato cha nne yamalizika kwa shangwe. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na FGA TV, mwanafunzi Kaini aliyehitimu kidato cha nne amesema mtihani ulikuwa wa kawaida kwani walijiandaa vizuri.
Kwa ujumla mitihani tuliyokuwa tumefanya kuanzia Jumatatu tarehe 15 mpaka leo ya tarehe 24 ilikuwa ni ya kawaida kwa sababu tulijiandaa vizuri na tulifunzwa vizuri. Mambo ambayo tulikuwa tumejiandaa mengi yametoka. Kwa hiyo walimu na wazazi wategemee matokeo mazuri kutoka kwa kidato cha 4 mwaka 2021.
Kwa upande wangu mitihani haikuwa migumu, hata pia kwa wenzangu tuliomaliza nao pia haikuwa migumu. Hivyo basi tunaahidi wazazi matokeo mazuri na kufaulu vizuri mitihani yetu.
Na upande wake mtaaluma wa shule hiyo Bwana Lespicious Franks amesema hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza na watoto wamewahakikishia matokeo mazuri.
Pende kuzungumzia kuhusu kidato cha nne. Wamemaliza mitihani yao salama na hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza.
Tangu wameanza mpaka wamemaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameweza kufanya mitihani yao salama na kumaliza vizuri. Lakini kadri tulivyokuwa tunazungumza nao, wanasema mtihani ni wa kawaida na inshallah tunategemea matokeo mazuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi na wadau wote ambao tulianza wote katika maombi na tumeweza kumaliza vizuri bila changamoto yoyote.
Bwana Lexpicious alimalizia kwa kusema kumaliza kwa kidato cha nne ni nafasi kwa vidato vingine kujiunga.
Lakini vile vile kuondoka kwa form 4 ni fursa kwa wanafunzi wengine kuingia kidato cha nne, lakini vile vile ni fursa kwa kidato cha kwanza ambao wanatarajia kwa kujiunga mwakani. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, walezi na wale wote ambao wanatamani kujiunga na Fountain Gate kwamba nafasi ziko wazi sasa. Admission, yani usajili umefunguliwa upya na wanapokelewa kwa mikono miwili. Of course tumeshapokea watoto wengi sana ambao wazazi wameonyesha nia ya kujiunga na sisi na bado nafasi chache. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kujiunga na sisi tunawakaribisha sana.
Mirfat Karim Hamisi Lubuva, FGA TV.
Asante kwa taarifa nzuri kutoka Fountain Gate Sekondari. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Uongozi wa Fountain Gate Academy Tanzania unakutangazia ewe mzazi mlezi kuwa wamefungua kituo kipya cha awali kinachoitwa The Giant Fountain Daycare kilichopo Kisasa nyumba 300. Kituo kimeanza usaili na kinapokea watoto wenye umri kuanzia miezi 10 hadi miaka 5. Kituo kina walimu wazoefu katika ufundishaji na wanatoa malezi mazuri na maadili mema kwa watoto. Kituo kina mazingira mazuri ya kujifunzia na kucheza na kinatoa milo minne kwa siku. Fomu za maombi zinapatikana shuleni The Great Fountain Daycare Chidachi, The Fountain Daycare Area C na Fountain Gate Mwema jijini Dar es Salaam. Au wasiliana nasi kwa simu namba 0714372644 au 0747916712. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talents. Wote mnakaribishwa.
Na katika Je Wajua, je wafahamu kuwa ukimjua adui yako si adui tena?
Wenye changamoto za kiafya, wasio na changamoto za kiafya, wana changamoto ya mambo mengine. Hakuna mtu ambaye dunia imemwacha tu amekaa bila changamoto yoyote, haiwezekani. Hata ukitembea kwa mguu, pikipiki ikipita itakushtua kidogo. Zote ni changamoto zinabadilisha mpigo ya moyo. Kwa hiyo kwa vijana wangu naweza nikasema kwamba kuna nyakati tunaishi tukilalamika lalamika juu ya kila jambo. Unajua kama kweli kuna Mungu unayemwamini, ina maana ukilalamika sana Mungu anaanza kushughulika na kilio chako. Unabaki nyuma na malalamiko. Acha kulalamika. Ukiona kuna jambo ambalo linakusumbua, gundua ya kuwa wewe umebahatika kwamba umegundua kwamba kuna tatizo, lishughulikie. Usigeuze kuwa topic au mada ya kuzungumzia, unapoteza muda. Ukimjua adui si adui yako tena. Ndio maana Waswahili walisema mchawi, hebu mkabidhi mtoto wako amlee, na kama kuna mwizi, hebu mpeni kazi au tunza fedha. Tutatue matatizo na changamoto zinazotuzunguka pasipokuwa na manunguniko. Vijana mnaomaliza vyuo, ni sawa, kazi yenu kubadilisha bahasha za kaki mjini kutafuta vibarua, lakini kumbe hamkupelekwa chuo ili mshinde mtaani kutafuta kazi. Kumbe mmepelekwa ili muelimike, na mkisha elimika mjue namna ya kuitumia elimu katika kupambana na maisha na changamoto zinazokuja mbele zetu. Hamjasomeshwa kutafuta ajira, ila ajira ikija ichukue, lakini umepelekwa shule iliyopambana na maisha. Uwe na siku njema.
Na katika chambuzi yakinifu leo hii tunaenda kuangazia utendaji kazi katika shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata Sigara.
Hapa shuleni ambao vilihitaji utashi wangu, vilihitaji kwa weledi wangu ili niweze kufanya mabadiliko. Lakini kama unavyoona sasa hivi nilipokaa nyuma yangu kuna hilo eneo tumelitengeneza, limekuwa sehemu ya watoto kupumzikia. Hilo ni sehemu tunaitumia wazazi kufanyia mikutano mbalimbali. Hiyo sehemu haikuwepo, lakini ujio wangu huku nimeweza kufanikisha hilo eneo na kulifanya liwe rasmi kwa ajili ya mikutano na hata watoto kupumzikia. Lakini pia tumeweza kufanikisha kuweka michezo mbalimbali ya watoto, ikiwemo jumping castle pamoja na swings.
Na tumeweka mchanga kwa ajili ya watoto kuchezea mchanga wa baharini ambao umeupelekea watoto kupenda mazingira ya shule. Lakini pia tumejaribu kuboresha huduma zetu kama huduma za hosteli. Tuna hosteli ya kisasa kabisa iko Kinyerezi, kituo cha mafuta taa. Ukipita pale Mbuyuni unashuka kituo kinachofuata kinaitwa Mafuta Taa, kama unaelekea Kinyerezi. Ukishuka pale, ukiuliza pale mtu yoyote, ukimchukua bodaboda kupeleke hosteli zetu za Fountain Gate atakupeleka, na gharama zetu ni nafuu sana na mtu yoyote anaweza akazimudu. Lakini pia mbali na hosteli na huduma zetu tunazotoa, tunatoa pia huduma za usafiri kwa magari. Tunafanya huduma ya door to door services, yani tunaenda kumchukua mtoto hadi mlangoni pale anapoishi. Lakini pia tuna walimu waliokuwa bora kabisa, waliokuwa na weledi mzuri, wanafundisha vizuri bila kujali shida za hapa na pale, lakini tunapambana na tunajitahidi kufundisha vizuri na watoto waweze kuelewa. Tunasema tunasimamia kwenye mihimili yetu mitatu, yani knowledge, wisdom and talent. Tukizungumza swala la knowledge, basi walimu wamejipanga. Tukizungumza swala la wisdom, basi na sisi tumejipanga, na ndio maana hapo katikati kwenye tuliweza kufanikisha kuwa na swala la charity day, tulikuwa na charity week, tulitoa vitu mbalimbali kuwapa vikundi mbalimbali visipopungua vikundi vinne, na vikundi hivyo vyote vilikuwa vina jumla zaidi ya watoto 300, na tuliweza kuwapatia vitu mbalimbali ikiwemo unga, mchele, maharage, viatu, nguo. Lakini hivi vyote shukrani zaidi ziende kwa wazazi. Tunawashukuru sana wazazi kwa kuweza kutuwezesha hili. Nashukuru pia na wadau wengine mbalimbali wakiwemo ASAS, wameweza kutoa maziwa kwa hivi vikundi vyote, waliweza kutoa pakti 200 kwa pakti 200 kwa vikundi vyote.
Maandalizi ya kuelekea mahafali ya awali ya pamba moto katika shule ya Fountain Dodoma.
Mkuu wa kitengo cha awali Bi Zahra Abeidi amesema mpaka sasa maandalizi yamekamilika na kinachosubiriwa ni siku tu ifike.
Kuelekea mahafali ya tano ya wanafunzi wetu wa awali ama pre-unit tarehe 27 mwezi wa 11 2021, Jumamosi ya kesho kutwa. Napenda kuzungumza kwamba maandalizi yameshakamilika kwa 100%. Hapa tunachosubiri ni siku ifike ili shughuli nzima iweze kuendelea. Kwa hivyo napende kuwakaribisha wazazi, walimu, watoto, kwa pamoja tuungane katika kuwapongeza watoto wetu ambao wamekuwa nasari kwa takribani miaka 4 sasa ama si 5. Kwa hivyo tunakwenda kuwapongeza, wamemaliza elimu yao ya awali na Januari wanakwenda kuanza elimu yao ya msingi.
Naye mwalimu wa michezo na burudani Bwana Yosia Malaki amesema kwa upande wa burudani basi hawajawahi kushindwa, hivyo ni wazazi, walezi, ndugu na jamaa kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hili.
Mpaka sasa tunashukuru Mungu kwamba maandalizi yanaenda vizuri na tunaamini yamekamilika kwa sababu wanafunzi wamejiandaa na wana ari kubwa sana kuweza kuonyesha wazazi wao burudani mbalimbali. Pia nafikiri wazazi watajifunza kutokana na michezo mbalimbali ambayo itafanywa na watoto na burudani pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi waweze kuja kujumuika nasi kwa kuendelea kuzingatia pia tahadhari zote za ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Fountain Dodoma kushiriki nasi katika mahafali hii. Tunaamini kwamba itakwenda kuwa mahafali moja mazuri sana kwa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla.
Fountain Gate FC kuivaa Ken Gold weekend hii. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya Fountain Gate FC kupoteza mchezo wake dhidi ya Ihefu, sasa timu hiyo itashuka dimbani Jumamosi hii ambapo itapigwa mechi ngumu kati ya Ken Gold FC dhidi ya Fountain Gate FC. JC Isaya, FGA TV.
Mpaka hapa tumefikia tamati ya taarifa yetu ya habari. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana kuletea habari hii, mimi ni Abrahman Kondo. Tunakuaga alamsiki.